Hii ni Mtoro TV.
Asali ambayo sio feki, ukitia kibiriti kama hivi itakiwa iwake. Ikiwa haiwaki imechanganywa, kama hii imechanganywa kidogo, iko safi. Umeona? Ingekuwa nyuki wadogo utafikiri umechovya kwa petroli, lakini asali ambayo si sawa haiwaki hata kwa dawa njiti. Hichi kishaloa tayari, lakini ukiwaka basi, ukishaona hivyo, ili ni jaribio la asali, na isingewaka kabisa ningesema rudisheni, msitengeneze, make watu hawatapona. Kwa hiyo wale watu wanaotengeneza dawa kupitia asali, kwanza waelewe dawa ya kwanza ni hiyo asali yenyewe. Tumefahamiana eh? Sasa dawa yetu hii tumetengeneza, tumeweka asali ndani yake. Hizi ni lita ngapi Sheikh?
12.
12. Hizi lita 12, 5 mara 10 ngapi? 25. 50.
50.
50.
5 mara 10.
50. 50 eh? Baada ya kutengeneza hii asali, natengeneza dawa ambayo wataalamu madokta wa kidunia wa kilimwengu wanasema dawa hii inatibia maradhi 70, lakini Mustafa sallallahu alaihi wasallam anasema inatibu maradhi yote, nayo inaitwa punje nyeusi, haba sauda, shifa likulli da. Hii bwana, hii haba soda nikupe Shekhe, hebu nenda pale kwenye meza yangu chini pale kuna mafuta ya haba soda, naomba uniletee pale. Kuna mafuta ya haba soda leo hatari. Hii haba soda hii mnavyoiona ina habari kubwa sana. Haba soda, haba soda mkiipata ya Somalia yele ambayo ni ya mafuta, mtu ambaye ametanuka moyo alikuwa ataka akafanyiwa operesheni India anywe, akinywa ule moyo unanywea kila madakika mzima, ndo kishapona. Habasoda hii hapa ya mafuta haya unakunywa haya, yaani nyumba ya Muislamu kama haina maziwa, kama haina asali, kama haina mabasoda, inna lillahi wa inna ilaihi. Ya Kristo isiwe na vitu hivi, lakini Muislamu muhimu sana. Kwa hiyo mtu akinywa mafuta ya habasoda ya Somalia, kesi ya moyo imekwisha. Na matatizo ya moyo sasa hivi yana trendi sana. Sasa hii habasoda na kuongeza haya mafuta, mwenye uwalaza wenyewe wanamtania, anasema ndege ilikuwa shwi, lakini wengine wanatuliwaza, wanasema mtu mwenye vile anakuwa na pesa, lakini mimi naona wengi wanauwalaza hapa hamna kitu, lakini si neno, usijali sana.
Sheikh kama wangu.
Ana wewe bwana ukuje kupaka utakuwa una pesa, utakuwa una pesa. Nilienda bwana kundi la tablighi tashkili la Wamasri, basi nikaona karibia Wamasri wote wanazo hizi ile hali ya kipara, karibia wote wanazo. Zamani wazee wetu walikuwa wachoyo, mwanamke alikuwa mjamzito haruhusiwi kula mayai ambaye atazaa mtoto anauwalaza. Nafikiri ilikuwa uchoyo, ilikuwa uchoyo. Sawa. Sasa habasoda ni tiba ambayo inatibu maradhi. Kwa sisi matabibu tunasema maradhi baridi, sio maradhi moto. Maradhi moto ni kama tumbo, maradhi baridi ndio yenyewe kama watu waliopoza. Lakini habasoda siri yake inaongeza CD4, inamuongezea maisha mwathirika wa ukimwi ikichanganywa shehe wangu na asali. Habasoda hatari, ikiongeza zile CD4 hata kwa mtu ambaye hana maradhi, basi bwana habari yake mzito, anaamsha hisia za nguvu za kiume. Shekhe, hebu piga vijiko 50 hapa, swali ala habib. Piga vijiko 50 hapa. 60, ananiambia vijiko 60. Yaani piga. Bismillah usisahau. Hii ni habasoda, mwingine akoroge kidogo mambo kidogo. Ule mwiko ule mlokorogea habari, sije mkaleta hapa mkachanganya habari. Umeona? Bismillah muhimu. Bismillah muhimu. Hapo vitu vinaenda kwa formula. Hapo shekhe wetu ametuwekea kitu hicho. Akituwekea kitu hicho, hicho ni kitu cha pili, sawa? Hapa tunataka vitu 13. Letee hivi.
Lete hii habari. Hii hapa shekhe wangu, hii hapa unaitwa ufuta. Huu ufuta mweupe huu ni wa India. Ufuta ni tiba kubwa ya maradhi ya sukari. Maana dawa hii si ni asali, lakini utashangaa mtu wa sukari atatumia na haizidi kwa sababu ya ufuta. Ufuta miongoni mwa kazi yake inatibu nerves na mishipa ya akili, alafu unaongeza akili za kibinadamu. Sasa huu hapa unatibu hii mishipa ya hisia. Si unajua ubongo umegawanyika sehemu tatu. Kuna unaowaza zamani, kuna ya sasa hivi, kuna yajayo. Sasa ikishakuja hasa kwenye huu ubongo wa mbele, ukishatengenezwa vizuri, zile sensa zako za kibinadamu zinafanya kazi kwa haraka. Kwa hiyo huu, kwa ajili hiyo, mtu akifika kwa mwanamke, sorry, akimuona mwanamke, akiona kile kifua chake, sensa ya macho imeona, inachukua inapeleka kwenye ubongo, umeona nini? Basi faster kabisa inafanya kazi kwa haraka, haichelewi. Maana kuna mtu sensa zishakufa, anaona habari zinapelekwa, mara waya umekatika, sifiki vizuri, anaambia bwana, hebu niguseguse kidogo, mbona sielewi elewi, kumbe vitu vimekufa. Shoti kumejaa shoti tu humo.
Allah.
Umeona? Sasa hapa hizi waya lazima ziwekwe sawa. Umenielewa vizuri eh? Sasa vitu kama hivi unaweka kama hivi. Hivi ni virutubisho. Hebu chana chana. Angalia simwagike. Basi. Basi hii hapa inawekwa namna kama hii. Habari yake kubwa hii wewe. Habari yake usimwambie mtu. Sasa hii kuna ya Tanzania, kuna ya India.
Unaona?
Sasa hii ni ya India, lakini pia napenda kutumia na tangawizi ya Kenya.
Kwa kazi yake. Angalia.
Sawa eh? Sasa hiyo hapo ni kitu cha tatu.
Sawa.
Tumetibu hapa. Kuna bomu linatengenezwa. Twende mdogo mdogo tu. Nipe kitu cha nne, lete kitu cha nne shehe. Usiogope, lete kitu cha nne. Hichi kitu cha nne ukienda Kariakoo kinaitwa kulijani. Shehe wewe, ikiwa vijiko hivi umepiga 60 hivi utapiga ngapi?
36.
Umekosea. Ah, sawa sawa. Kweli hiyo itakiwa isije. Sawa. Umeona eh? Yaani hapo tunapiga mahesabu kila lita tunapata ngapi? Unajua mambo mahesabu. Mbingu na ardhi ziko ngapi? Si ndio hivyo? Pale Maka unatufu mara ngapi? Si mara saba. Siku za wiki ziko ngapi? Oh, shauri yako sasa. Mambo hesabu hesabu. Sasa hapa bwana, hii kulinjani kwanza inatibu chest, kifua, hasa cha mshipa. Katika mambo fulani kifua kama hakiko sawa unakwisha. Unajua mwanamke kuna vitu viwili Allah ashaampa. Mwanamke ana nguvu mbili. Nguvu za kwanza mwanamke mapajani, nguvu za pili kifua. Kifua cha mwanamke kina nguvu kuliko cha mwanaume. Ndio maana unaweza ukakuta kijinamke chembamba kama moja akaolewa na bonge la jitu. Yaani wewe mwenyewe ukitizama,
طيب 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 طيب.
eh bwana eh. Lakini unakuta bonge la jitu lile linashikwa mpaka linatoka jasho. Swali wala nabii.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ala, Mungu akosei.
Ah.
Umeelewa eh?
We Mike we.
Na jeuri inakuisha. Wala asili. Ndio maana usiku sasa mwanamke anaweza akamchukua mtoto wake mchanga akamweka kifuani akalala naye mpaka asubuhi. Jaribu wewe kuweka uone kama asubuhi utaamka una hema. Oi, ui, ui, habari yake nzito. Sasa wewe ile power ya kifua inahitajika. Power ile inahitajika kwa sababu ile safari unakuwa kidogo akili zinaruzi. Kwa hiyo unaweza ukafanya push up kama 50 hivi bila kujijua. Itakiwa chest. Sio kidogo unahema kama unapumu hii kulichani. Lakini kitu chengine cha pili inaamsha hisia. Kwa hiyo ukifika pale dukani pale Kariakoo, naomba kulichani, watu nani anataka kulichani? Umeona eh? Ushaielewa, yani unanunua utafikiri unanunua vitu vibaya.
Bana.
Sasa hii hapa inapigwa vijiko 36 hapo ndani. Weka hapo shehe. Dawa ya Kiarabu. Dawa ya Kiarabu. Hicho kitu cha ngapi shehe? Nipe cha tano. Nipe cha tano. Hiki kinapatikana kule Zanzibar. Hichi kinaitwa karafuu.
Ina vitamini K kama maziwa ya ngamia, ina madini mengi. Hii kazi yake bwana karafuu, kwanza inatibu kifua, inatibu mifupa, meno. Yaani ukiona meno chukua mdalasini na karafuu umepona. Lakini karafuu siri yake inahifadhi kiwango cha joto mwilini. Umeelewa? Kwa hiyo inatibu maradhi baridi. Na wewe kule kumepoa, lazima damu ipashwe. Mtu mwenye damu moto ana hatari, ana balaa. Kwa hiyo hii hapa kwa ajili ya kuchemsha na kuhifadhi kiwango cha joto muda wote uko moto. Hii hapa hii inafanya kazi. Weka vijiko vitakavyowekwa. Hicho kitu cha ngapi hicho? Nipe cha sita. Nipe cha sita. Hiki cha sita, hichi cha sita bwana ghali kweli kweli. Kidogo tu 20,000, 10,000. Unajua ni nini? Ni iliki. Watu asubuhi wanakunywa ile chai, wanaweka iliki, wanaweka mtisosi. Wao wanajua ni kwa ajili ya harufu. Hapana. Iliki kazi yake ya kwanza inatibu hasira.
Subhanallah.
Kazi yake kubwa ni kutibu hasira. Alafu inaweka bodi yote sawa. Ndio maana mtu asubuhi ile chai akipata ikiwa ina iliki, kisirani kinaondoka, akili inakuwa fresh, hata ile kuwaza kwake kunakuwa kunawaza sahihi, akienda kwenye mizunguko yake anakuwa sawa. Ndio maana naweka katika chai. Lakini kumbe kuna vitu vingi anavitibu mwilini. Ni tiba ya hisia na akili salama. Hii hapa iliki. Hatari kweli kweli. Ongeza kitu cha ngapi hicho? Cha saba. Anipe kitu cha nane. Hii ndio ile wayahmilu arsha rabbika yawma idhin. Hii hapa nini hicho? Nini? Mdalasini. Mdalasini pia huu ni wa India. Mdalasini kazi yake kubwa kwanza kutibu maumivu ya joint yote. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafananisha Waislamu kama mwili mmoja. Akasema likiumwa jino sikio haliponi. Wewe unaweza ukaumwa kidole ukapata usingizi, jicho halifumbi. Basi joint ikiwa ina maumivu kama mguu na ubaa, tendo la ndoa shehe wangu huwezi, feelings zinapotea, machungu yamezidi. Sasa hii kazi yake, maumivu na machovu ya viungo yote yanaondoshwa. Ukiwa uko sawia, unapata na nashiti, unakuwa na insha, unakuwa na appetite vizuri, unakaa sawa sawa. Kazi ya mwanzo mdalasini inatibu hiyo. Kazi ya pili mdalasini inaondosha gesi tumboni. Mwanaume yoyote mwenye gesi anayepata choo kama cha mbuzi au asopata choo, yani kwa kifupi hana nguvu za kiume. Hayo ndio maneno ya wazi. Nguvu kishapoteza. Sasa hii hapa inakata vitu kama hivi. Weka mdalasini kitu cha nane, nipe kitu cha tisa. Nipe kitu cha tisa. Hii hapa ni tangawizi. Hii tunaita jinja. Hii imesimuliwa sehemu nyingi sana. Tangawizi ikichanganywa na asali, nilisema habasoda ukichanganya na asali, kwa wale wanaonikumbuka nilisema inatibu nini habasoda na asali? Inaongeza CD4, inawasaidia watu wenye maradhi ya ukimwi. Lakini tangawizi ikichanganywa na asali inasaidia kukomaza memory. Wale watu ambao kasoma juzuu 8 kichwa kimestopika aziongezeke. Wapo wanafunzi wa hivi. Mtu ambaye anasahau sahau sana, basi akitumia tangawizi na asali. Sasa hii tangawizi miongoni mwa tiba zake, mkipika nyama pikeni na tangawizi, kwa sababu tangawizi inaua bakteria wote. Lakini pia tangawizi ina vitamini B complex ambayo inasababisha mishipa 180 ya mwanadamu kufanya kazi kwa wakati mmoja. Lakini tangawizi mabwana ni tiba ya kensa zote, kensa ya damu, kensa ya ngozi. Kwa hiyo wale wenye ngirimaji, kensa ya tezi dume, hii ndio yenyewe. Hii mishipa imeshakufa, mtu hana hisia. Kwa hiyo hii tangawizi ni tiba kubwa sana, na hii inamuaga ile mdudu wa H. pylori tumboni. Weka alaikum bishifa'ain al-asal zanjabil wa asali na tangawizi ni vitu ambavyo vimetajwa. Hicho kitu cha tisa. Kitu cha kumi. Kitu cha kumi nisikilize. Ishu hapa wanaume pia saa nyingine Hichi bwana ni kitu cha ngapi hichi? Hichi kitu cha 10 sio? Au cha 9? Cha 9 hichi bwana. Hiki kitu cha 9 hichi hatari. Si unaona wenzetu tumeweka vijiko kama vyote. Hichi tunaweka kijiko kimoja na akijai. Kikijaa unaweza ukabaka watu, ukabaka wanyama. Na hatutaki ulete kesi za ubakaji. Sallu ala nabii. Hatari. Hii hapa bwana ni pilipili manga. Unajua inaekwa mpaka kwa biriani. Kwanza hii ukimwona mtu akila biriani anaumwa tumbo iliyowekwa pilipili manga ana majini sho. Hii inafukuza majini. Lakini hii kazi yake, niongee kwa polepole, kazi yake inasababisha damu kwenda spidi sana katika mwili. Hii ni kwa ajili ya kupeleka damu. Sasa mtu akitumia hii, kiungo cha uzazi kinahitaji damu ya usafiri, na kile kina paipu mbili, go and return. Sasa unakuta inapeleka damu spidi, alafu ikitaka kurudi ile valve imeziba pale, panasimama. Ukipigwa mtama kwa mbele lazima uichimbe ardhi ya Mungu. Umeona habari yake? Sasa hii tunaweka kwa mbali. Sasa kuna watu wakiitumia dawa hii wanasema, bwana, au umeweka zile dawa za hospitalini. Dawa gani? Zile ambao wakifika kwa dokta, dawa ya malaria. Hivi, hiyo ushaelewa, wanapeana. Hamna vitu hivyo. Yaani hii ni asili kwa asili. Bwana, usije mkazidisha, sitaki kesi. Sitaki kesi. Weka kidogo shehe. Weka kidogo. Habari yake mzito. Habari yake mzito. Ngoja kwanza tuwahurumie kina mama. Ngoja tu. Bwana, weke hiyo tuwapunguzie.
Weka zote iko.
Ah, wanaume hawana roho nzuri. Hawa si watu wazuri.
Tunataka tuichimbe ardhi Sheikh.
Bwana, naona huruma, ngoja tuongezee.
Na wao wanasimama kwenye meza za pesa.
Umeona? Ngoja tuongezee. Ni au tuongeze kidogo. Ah, wewe shehe mwaji, wewe shehe mwaji, wewe tuongeze kidogo. Basi kidogo. Uwe na huruma. Wewe hujaozesha shehe? Hauna binti? Shauri yako mkweo akutane nazo. Sasa hiki ni kitu cha 10. Kuna kitu kinaitwa msaka uchawi na kuna kitu kinaitwa mchefu uchawi. Hii mchefu wa uchawi inadili na majini mahaba tu.
Tunacheza nao vizuri.
Mtu anaweza akawa sawa, lakini jini anamtaiti. Kwa mwanamke anakamata zile uterus. Kwa hiyo mchefu wa uchawi ipiga vijiko vitatu, jini mahaba kome kusogelea na kuwasumbua kina baba. Lakini huko wanajitahidi kufanya ibada ili wasijue na mazohari kama hayo. Sasa nimekasirika, naongeza kitu cha 10 hichi, naongeza. Unajua naongeza nini? Ah, masiala. Sasa hapa naongeza. Lete kwanza sahani yangu. Utaongeza hivi. Lete ile sahani yangu. Kuna sahani yangu hii hapa. Sasa sikiliza ilivyokuwa hatari. Karanga tuongeze. Sikiliza bwana. Umeona bwana, mimi naongeza. Sasa ndio bani. Hizi karanga
Malize basi.
Hizi karanga mbichi alafu.
Malize shehe.
Wewe mwenyewe ukimuona umepita sehemu shemeji yako akakukaribisha kwake hapo anakula karanga, unamwangaliaje? Utasema huyu sio mtu mzuri. Huyu si mtu mzuri kabisa. Na unaweza ukasusa ukaondoka, si ndio hivyo?
Muuaji.
Hizi karanga zina mafuta special yanaitwa mafuta ya omega. Zina madini mengi ambayo ni mafuta muhimu sana kwa ajili ya moyo. Alafu zinazalisha sperms ya account kutoka sperms 400 mpaka kufika milioni 10. Mtu akawa anachupa hatari kweli kweli. Sasa hii karanga kwa upedhuli na tia sinia zima, tia karanga sinia zima, tia karanga, umeona imeshasala. Hii ni karanga, tia karanga sinia zima. Takoma leo tunaongeza. Kuna kitu cha hatari, kitu hiki cha hatari, mbegu ya maboga shehe. Ehe.
Ukimuona mzee wako anakula hii,
Kongo.
naweza ukaona huyu mzee tu, acha tu nimpe shikamoo, lakini kankera kweli kweli. Mbegu ya maboga hasa ukipata zile nyuzi nyuzi zake, yaani hii ukila kama huna mke uruhusiwi usile, utaharibikiwa. Na kama huna mke lazima uote usiku, lazima uote usiku. Alafu ulikuwa na tabia mbaya, ukifika pale pazuri unaamka, aya we nimemaliza, lazima uote usiku. Sasa hebu niambieni, mimi naonesha darasa, sio kwamba unakula, naonesha darasa siri siri, ila ndo nakwambia, unaonaje hapa nimechanganya? Umeona? Lete kajikombe shehe, lete kijikombe, lete mwamba kijikombe. Ewa, unaona? Mbegu ya maboga nimechanganya. Hii hatari, nimechanganya maboga. Nimechanganya na maboga. Yaani mkafanya kitu cha hatari. Unajua kitu gani? Nikachanganya na maziwa ya ngamia. La haula. Ngoja tuongeze. Ngamia ana siri zake. Akiacha kule koni akatukimbia.
We Abedi we.
Umeona eh? Hii maboga hii unaweka pakti zima hii. Changanya mwisho. Unaweka pakti zima. Maziwa ya ngamia ili yafanye kazi. Kuna vitu hivi kutoka kwa ngamia. Allah anasema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Rafiki yangu Sheikh Sabaz amenialika, kuna hafla ya maulidi ambayo tunaenda kumchinja ngamia Pemba huko, lakini tunaenda kutoa fadhila ya ngamia, zile kwato zake kwanza tu, lile jibu lake, habari yake yani la mgambo shalia asokuwa na mwana siku hiyo abebe jiwe na kuambia. Sasa ngamia kuna vitu hivi viwili vikipatikana wakati huo huo ambapo vimetoka tiba, visilale kwenye friji. Mfano akakojoa muda ule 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 mkojo, mtu mwenye saratani ya titi na nini ashapona saratani. Ni kitu kibaya, lakini watu wanakufa na saratani, na watu wengi nimewaelekeza Kigamboni wameenda na wako vizuri, maradhi ya saratani. Kitu cha pili, maziwa yale ya ngamia yakilala ni kwa ajili ya umeshafahamu vizuri, kinywaji na nini, lakini kwa tiba yakitoka pale pale kwa ngamia muda ule ule yanywewe, yasikae kwenye friji na nini. Wakati ule yakitoka. Sasa hivi duniani ni 70% wanaotumia maziwa ya ngamia. Zamani ilikuwa ni Wasomali tu, sasa hivi watu wote ukienda huko Ilala yapo, sisi tununua Ilala tu. Miongoni mwa tiba ya maradhi ya maziwa ya ngamia yana madini K na zinki, madini yote yapo. Lakini pia hii ni tiba ya yule ambaye hasa wazee hawezi kuzuia mkojo. Mkojo ukimuuma unatoka, basi anashauriwa wale maziwa ya ngamia, anapata break. Lakini kitu chengine inayotibu maradhi yote yanayopatikana kwa njia za kujamiiana, UTI, sijui nini, gonoria. Mtu akiwa anakunywa anaweza akanusurika akiingia kwa bahati mbaya sehemu kama hizo. Lakini pia yanazidisha rijali. Hakikisha vitu kama hivi msikose baba. Maziwa ya ngamia, nyama Mtume kampanda sana. Mimi nilipoenda Dar cha mwanzo wale wanyama nilikuwa naona huruma kwa wapanda, lakini nilikuwa nimeenda kutafuta wanyama watatu nipate suna. Nikapanda farasi, nikampanda ngamia, nikampanda punda, nikamtafuta na nyumbu, lakini nyumbu ilikuwa hakuna. Sasa nyama ya ngamia kula, tiba, maziwa ya ngamia. Sasa haya maziwa nayo ni kwa idadi maalum. Ukijua yana habari haya, yakikutana na asali peke yake, ukiweka kwenye chupa, baada ya masaa matatu nakuta ishapasuka hiyo gesi inayotengenezwa ndani yake. Kwa hiyo pia yanaenda kwa kiwango, ukichelewesha kile kiwango zote zinapasuka hizi. Sasa maziwa ya ngamia nayo yanawekwa huko. Umeona eh? Hii ni lishe. Watoto wasiokuwa na nguvu na nini, wale wadogo pia ni lishe inafaa.
Mtu mdhaifu, mtu mwenye stroke pia ni lishe, ila kuna vitu mpaka niongezee ndani yake. Dawa hii ni dawa moja ya amazing. Maziwa nimeweka yote, nilikuwa nataka ninywe kidogo, ikoleo ikoleo.
Imeshaanza
Shaka, naomba hiyo chupa ya go. Dawa hiyo ikishakamilishwa inaitwa tofu jinsia lirijal, inakuwa kama hivi. Ndio pale bwana watu waambiwe, yaani mtu akishakuja huku miida ni kwa maustadhi, atakaye shekhe apewe bure, atakapewe bure, au watu habari yake, hebu ikopo ya hebu nipe chupa ya maziwa. Sisemi mie mabwana, sisemi mie, hii ni 1 liter. Shekhe, umenunua shilingi ngapi?
10,500.
10,500 lita moja. Wewe ukiri mpaka ikikamilika hivi vimeingia vidawa vingapi? Sisemi mie, hii asali umenunua dumu moja la lita 20. Umenunua shilingi ngapi shekhe? 160,000 asali shekhe. Basi mimi nikitoa milioni 1 hata dumu 10 za asali hazifiki. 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 Na haya maziwa sio kwamba 10,500 tumeletewa hapa, kapata kapanda bodaboda. Kwa hiyo 15,000 tumepata hii maziwa. Umeelewana vizuri? Hii iliki umenunua shilingi ngapi shekhe?
Kilo 40,000.
Kilo 40,000. Mnanielewa sasa? Sisi hapa hatuna shamba hapa Dar es Salaam. Hizi karanga tunaokota wapi kwa mfano? Yaani mwe mnajiongeza saa nyingine. Yaani nyie itakiwa mtusifie kwamba mashallah sasa nikikwambia kitu kimoja, si unaona akakadawa tulikopika mwanzo aka ambako kameganda. Shughuli yake nzito. Hebu ile karatasi ya halmiti ile. Ile karatasi ya halmiti ushaitupa. Ile nilosema ni halmiti ile robo. Ulinunua shilingi ngapi ile robo?
35,000 nauza.
35,000. Ndio maana kameramani akija kuokota dawa na maiti nakutania.
Tuseme, tuseme.
Wewe sasa
Tuseme mama.
Twende. Nitakupigia usio na wasiwasi.
sasa hii dawa inapotengenezwa inatengenezwa kama hivi. Ikishakuwa kama hivi inakuwa imekamilika, inaitwa dhufu jinsia, inakuwa inajazwa humu hii dawa hii. Sasa hiyo dawa ili mambo yawe vizuri, itakiwa uchanganye na dawa inaitwa Alqawiyul Awwal. Hii nayo ni ya kupika, ni ya mimea. Bahati nzuri hii mimea yake ya humu humu Bongo. Alqawiyul Awwal ina mimea kama 6 hivi. Halafu hii ni power jumlisha power. Halafu kuna dawa Sheikh Haidar alitolea ushahidi inaitwa Mathna wa Thulatha wa Rubaa. Kwanza jina lenyewe linatisha. Mathna wa Thulatha wa Rubaa. Hii dawa hii hatari sana, na mafuta ya zaituni yamehusika ndani. Hizi ukizipata hizi unapata tiba moja muhimu, pawa ya kina baba. Unakunywa hii, unakunywa hii, unakunywa na hii. Lakini kuna jambo jingine linazingua. Kuna jambo jingine linazingua, na jambo lenyewe hata leo nimeletewa kesi zake. Kuna baadhi ya watoto wamekuwa wakubwa, lakini kile kidhakari chake kiko hivi, wakasema labda akikua akiingia baleghe kitakuwa hivi. Alipokuwa baleghe kimezidi kupotea. Lakini pia kuna na wewe baba wewe, mpaka ukimwona mtoto wako unaona aibu yeye baba kuliko wewe. Umeelewa eh? Habari nzito hii. Sasa matatizo haya yanasababishwa na mambo haya manne: kuoga sana maji baridi, kupata kimahaba, kutokushiriki tendo kwa muda mrefu sana, pamoja na matatizo ya kujichuachua. Yale matatizo ya kujichuachua yakikithiri, maumbile ya kiume yanakuwa madogo. Nipe chupa ya tawili, shehe. Naomba chupa ya tawili. Sasa haya maumbile yakishakuwa madogo, inatakiwa mtu apate dawa inaitwa tawili. Nipe chupa ya tawili, alafu naomba hivyo vitu vyote hivi vya tawili vikae hapa. Niweke hapo juu ya meza. Hii dawa ni ghali sana, lakini inawakilishwa introduction yake na tunda la mwegea. Ile tunda la mwegea, hebu search katika YouTube utaona kila wanapozungumzia maumbile kurudi katika hali yake, kuridhisha, ili mtu aridhishe ndoa yake, Utakuta tunda la mwegea limening'inizwa. Yaani mwegea ni hatari. Mwegea kila kitu chake ni thamani. Mwegea unavyoiona, kila magome yake, lile tunda lake likitumika katika kuchua na kupaka vizuri, basi pia maumbile ya kina baba yanafika saizi nchi 7 ndio mwisho. Kinyume chake ni mnyama. Sasa ukiwa na nchi moja, huu ni mtihani mkubwa. Ila sasa dawa yenyewe ndio inatengenezwa ghali zaidi kuliko unavyoona maelezo. Kama haya mafuta haya tu peke yake 15,000. Haya mafuta 15,000. Sijui mengine ukigusa 40, sijui mengine ukigusa, lakini ukishamaliza. Kwa hiyo hii dawa hii Alqawiyu dhofu pamoja na mathna pamoja na tawilu. Kwa hiyo leo tumepata dawa mbili, dawa za mifupa arthritis na special for men kwa ajili ya kina baba. Dawa zako hizi insha Allah popote ulipo utapata, utasaidika na utapoa maradhi uliokuwa nayo biidhnillahi karim, biidhnillahi karim. Tukuelezee namba zetu hizi hapa ili isiwe tabu kutafutana. Maanake kweli umeeleza, sasa tunakupata wapi? Tupigie kwa namba hizi zilizokuwepo mbele yako inshallah. Tupigie na namba hizi, sawa eh? Lakini pia tupigie kwa namba hizi, lakini pia tupigie kwa namba hizi. Tupo nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana. Ukishafika hapa tupigie. Lakini pia kuna clip moja zamani tuliitoa inasema pajue nyumbani kwa Sheikh Othman Michael, ni location hiyo. Ukifika hapo pia itakuonesha. Bado tupo Buguruni Rozana, ni siku nyingi tulishahama walani makazi, tuko hapa na tunafanya haya kwa ajili ya kujisaidia sisi wenyewe, kutarazak, kwa sababu kutarazak ni ibada, kuomba ni kubaya, lakini pia kusaidia umma, kwa sababu matatizo haya yapo, na dawa zetu hazina side effect yoyote, kwa sababu ni dawa lishe. Lakini pia hatuishii hapo tu, tunafanya pia na dua, tunafanya visomo mbalimbali ya usiku na mchana. Lakini pia ni washauri sisi counseling kwa ajili ya jamii, matatizo ya hapa na pale. Unajua matatizo haya, kugombana, ndoa, talaka, inawezekana mkapata maneno mawili matatu baridi yakakuwekeni sawa. Hiyo nao ni huduma kubwa. Watoto wakiishi kama mayatima sio mpango. Lakini pia kuna zoezi tulilisimamisha, sasa hivi inshallah tutalifufua. Ofisi yake tunayo, na hili ni jambo la kumtafutia mume mke na kumtafutia mke mume. Hichi kitengo tunacho, na wajane tunao wengi, na kabila zote zinazotaka kuolewa zipo, kabila zote zipo. Umeelewana vizuri? Tena nishakumbuka kuna mwanamke mmoja bwana aliniambia nimtangazie ombi lake la kuolewa. Dada huyu ni raia wa Kenya, lakini ni mwalimu, amesoma Kiingereza vizuri, anaongea Kiingereza hatari, lakini pia anaongea Kifaransa, lakini pia anazungumza Kiarabu, alafu ni mcha Mungu, alafu yuko kule hijabu, huoni hata ukucha, huoni hata ukucha. Miongoni mwa mambo anayopenda, anapenda sana kusoma Qur'an safi kweli kweli. Alafu kubwa zaidi kasema yeye ni mwalimu katika shule, sihitaji maana mtajua, anasomesha pale. Kwa hiyo yeye hataki hata kusumbuliwa kwamba sijui utamlisha na ajira yake sana sana akakusaidie wewe, na wanaume wanapenda fursa kama hizo.
Allah.
Nani na nani yuko tayari kumstiri dada huyu?
Swali zuri. Apewe swali.
Ana miaka 43.
Bado binti.
Ana miaka 63, sio 43. Ana miaka 63. Hilo ndio tatizo lake.
Huyo kidogo.
Tatizo lake ndio hilo, ana miaka 63. Alokuwa tayari inshallah fursa hiyo akapate kuelewa. Baada ya kuyasema hayo, wajazakumullahu khair. Tuzingatie maneno ya Sheikh wetu Sheikh Shafii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni.
Mtoro TV.